Yangu nifikishe mbinguni, wokoe moyo wangu, ngome nyingine sina, nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema yako.
Ninakuamini mwenye kuiwezesha shalisha nikiingia vitani, vitani wanitosha. Kutaka mpaji vyote vyote napata kwako, ni wapo, ni wapo muhitaji utautanisha sivya naona anguka wanyonge, wape nguvu, poza, poza waugua, uongoze vipofu. Bwana umeniosha moyo, moyo kwa damu yako, neema, neema ya kutosha yapatikana kwako, kwako, kwako
Kwako Bwana naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana, bubujika daima kwako Bwana naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana, bubujika daima. Hebu mwambie Baba asante, mwambie asante kwa ajili ya uzima, mwambie asante kwa ajili ya uhai. Hebu mwambie asante kwa ajili ya familia yangu, mwambie asante kwa ajili ya uzao wangu. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya mji wetu, kwa ajili ya mkoa wetu. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya nchi yetu. Mwambie Mungu asante kwa baraka zako za siku ya leo. Mwambie Mungu asante kwa neema yako ya siku ya leo. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya uponyaji wako. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya fadhili zako. Baba, tunakushukuru maana ni siku nyingine tena ambayo umeifunua machoni petu. Tunaipokea kwa moyo wa shukrani siku ya leo. Baba, tunasema ni asante, maana wewe peke yako umetuchagua na kutupa nafasi ya siku mpya ya leo. Nasi tunasema ni asante kwa ajili yetu, kwa ajili ya watu wa familia zetu, nyumba zetu, za wetu. Tunakushukuru e Mungu Baba kwa ajili ya watu wa miji yetu na nchi yetu pamoja na mikoa yetu. Tunayo kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya baraka zako ambazo Mungu umeziandaa tena siku ya leo. Tunaamini kabisa ya kwamba siku ya leo haitakuwa ya laana kwetu. Siku ya leo itakuwa ya baraka. Siku ya leo itakuwa ya baraka katika familia zetu, katika nyumba zetu, katika miji yetu, katika mkoa wetu, katika nchi yetu. Baba, tunasema ni asante kwa ajili ya uponyaji wako, asante kwa ajili ya uzima wako, asante kwa ajili ya ulinzi wako, asante ajili ya fadhili zako, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Tunakushukuru kwa ajili ya mkono wako ambao haujapungua kwetu, mkono wako ambao unaendelea kutuhudumia mchana na usiku. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya malaika ambao wanaendelea kutuhudumia katika maisha yetu ya rohoni na ya mwilini. Baba, tunasema ni asante, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya damu ya mwanao Yesu Kristo ambayo inaendelea kunena mema katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya damu ya mwanao Yesu Kristo ambaye inaendelea kunena mema katika kazi zetu za mikono, katika familia zetu, nyumba zetu za wetu, katika nchi yetu na ulimwengu huu. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa ajili ya yote ambayo unaendelea kututendea na kuyafanya katika maisha yetu. Utukufu na heshima tunakurejeshea wewe. Asante kwa ajili ya ibada hii. Roho Mtakatifu, wewe ndio kiongozi, wewe ndio mwalimu wetu. Sema nasi katika ibada ya siku ya leo, na mkono wako Mungu upate kugusa mahitaji yetu na upate kuyajibu na kututendea mema. Hakika tutakapoenda kumaliza ibada ya leo, tuseme utukufu na heshima ni za kwako. Fungua mioyo yetu, fungua masikio yetu, nasi tupo tayari tupokee maarifa na ufahamu wa neno lako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Sema amen. Pigie makofi Yesu Kristo, pe makofi ya shukrani. Haleluya. Naomba uweze kuketi. Asante Mungu Baba. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru tena Mungu ambaye ametupa neema hii, mimi pamoja nawe tuungane tena katika ibada hii, na tunaamini kwamba wiki imekuwa ya baraka. Mungu ameendelea kufunua siri zake kupitia neno lake ili tusiendelee kuangamizwa, kwa sababu Mungu hapendi tuangamizwe. Mungu anapenda tuwe na maarifa na ufahamu wa neno lake. Yesu Kristo akawaambia wanafunzi na anatuambia sisi kwamba nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Tamani kuwa na kiu ya kujua siri za ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu una siri nyingi sana. Sana sana sana. Ufalme wa Mungu una siri nyingi sana. Na hizo siri zote zimeshafunuliwa ndani ya neno la Mungu. Hili neno la Mungu linafunua siri zote ambazo Mungu anazo juu yetu. Kwa hiyo lazima uwe msomaji wa neno la Mungu. Haleluya. Soma neno, tafakari neno. Usianze siku bila kula chakula cha kiroho. Kuwe na ibada, kusiwe na ibada. Lazima ujijengee utaratibu wa kwako ya kwamba sitafanya chochote katika kila siku Mungu anayonipa. Lazima kwanza nikae, niweze kujifunza, niweze kula chakula cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Amka mapema, chukua Biblia yako, soma, tafakari, omba, endelea na ratiba zako. Mimi kila siku nasoma sura mbili. Kila siku lazima nisome sura mbili na lazima ni tafakari kitu gani ambacho kiko ndani ya hii mistari na Roho wa Mungu ananifundisha nini. Tangia mwaka umeanza, nimeanza kitabu cha Agano Jipya. Jana nimeanza kitabu cha Luka baada ya kumaliza Mathayo na Marko. Jana nimeanza kitabu cha Luka. Na nikikupa hapa kwenye simu yangu utaona kila sura ninaandika niliyojifunza. Kwa hiyo ninasoma sura ya kwanza mistari yote, alafu ninaandika nimejifunza nini katika hii sura, nimejifunza nini. Naenda sura nyingine ninasoma na tafakari, naandika. Ninaandika kabisa nilichojifunza. Kwa hiyo ninaweka ambao ninajifunza katika kila sura ninayosoma. Na nimejiwekea utaratibu ya kwamba siwezi kunywa chai wala kula kitu chochote mpaka kwanza nile chakula cha kiroho ambalo ni neno la Mungu. Huo ndio utaratibu wa kwangu. Kwa hiyo haijalishi hata kama tumbo lina njaa, nimeamka na njaa, lazima kwanza roho yangu ile. Ikisha kula roho yangu ndio na mwili utakuja kula. Kwa hiyo naomba na wewe mwana wa Mungu unayenisikiliza, kuwa na tafakari ya kwako. Kuwa na faragha kila siku. Biblia inasema Yesu alikuwa anaamka alfajiri na mapema kwenda mlimani kuomba. Kwa na wewe tengeneza pale nyumbani unapoishi, tengeneza kama sehemu yako ya mlima wako wa maombi, sehemu yako ya faragha na Mungu. Amka saa 9, amka saa 10, kaa kwenye faragha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wana wa Mungu? Kama unataka kwenda mbali kwenye hii dunia tunayoishi, hauwezi ukafika mbali kama huna maarifa na ufahamu. Dunia hii tuna ushindani mkubwa sana huko katika hii dunia. Shetani anatumia maarifa makubwa kumtawala mwanadamu. Sasa ili na sisi tutoke kwenye utawala wake, tusikae chini utawala wake, ni lazima na sisi tuwe na maarifa makubwa yaliyoko ndani ya ufalme wa Mungu. Tutayapata wapi hayo maarifa? Kwa kusoma neno la Mungu, kulitafakari neno la Mungu na kukaa katika uwepo wa Mungu.
Kwa hiyo ninakusihi sana mwana wa Mungu, tengeneza faragha yako na Mungu kila siku. Kila siku tengeneza faragha yako na Mungu. Utaona maisha yako yakianza kupiga hatua vile Mungu anavyotaka. Ninakukaribisha katika ibada ya siku ya leo. Tunaendelea na somo letu linalosema nguvu ya maneno ya kinywa chako katika kuamua hatima ya maisha yako. Nguvu ya maneno ya kinywa chako katika kuamua hatima ya maisha yako. Tulijifunza siku ya kwanza, kwa maneno ya kinywa changu au maneno ya kinywa chako unaweza ukaumba ulimwengu wako wa roho kuwa wa baraka au wa laana. Usisahau maneno ya kinywa chako yana maamuzi ya kuumba ulimwengu wako wa roho uwe wa baraka au uwe wa laana. Jambo hilo liko kwako. Ndio maana lazima kila siku Mungu anayekupa, tamka maneno mazuri, tamka maneno yenye utukufu, tamka maneno yaliyo katika ahadi za Mungu ili ulimwengu wako wa roho uwe wa baraka. Siku ya pili tulijifunza, kwa kinywa changu naweza kubadilisha hali ya maisha inayonitesa ambayo sio mpango wa Mungu, ili niishi kama ambavyo Mungu Baba alinikusudia hapa duniani. Kwa hiyo nataka uelewe pia ya kwamba kwa kinywa chako unaweza ukabadilisha hali ya maisha, unaweza ukabadilisha hali ya maisha inayokutesa ambayo sio mpango wa Mungu kupitia maneno ya kinywa chako. Ndio maana unapopita nyakati ngumu kwenye mambo kadhaa, usitamke kile unachopitia, tamka kile unachotaka kitokee. Atukuzwe Yesu. Kosa la Wakristo wengi, tunatamka kile tunachopitia, hatutamki kile tunachotaka kitokee katika kile tunachopitia. Ukipita kwenye ugonjwa unatamka nini? Usitamke kwamba mimi ninaumwa, usitamke kwamba mimi ni mgonjwa, tamka kwamba mimi nimepona katika ugonjwa huu. Unataka kitu gani kitokee katika ugonjwa? Unataka kitu gani kitokee katika hali umaskini? Unataka kitu gani kitokee katika hali ya vitu ulionayo? Unataka kitu gani kitokee katika hali ya kuchukiwa? Unataka kitu gani kitokee katika hali ya kushindwa? Kwa usitamke kile unachokiona, usitamke kile kinachokuzunguka, tamka kile unachotaka kitokee katika hiyo hali unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana lazima ujue katika hii hali ninayopitia, nataka nini Mungu afanye? Nataka nini kitokee? Sasa tamka kile unachotaka kitokee na ndivyo itakavyokuwa. Tunaelewana? Mungu alitaka itokee nuru, lakini kulikuwa na giza. Hakutamka giza, alitamka nuru, kwa sababu nuru ndiyo aliyokuwa anataka itokee. Wewe ni mzazi, unataka nini kitokee kwenye familia yako? Katika mateso ambayo unayaona ndani ya familia, unataka nini kitokee katika familia? Usitamke ile hali unayoiona ndani ya familia, tamka kile unachotaka kitokee. Si kama tunaelewana? Siku moja wanafunzi wa Yesu, Yesu alipowaambia nataka kwenda Yerusalemu, nataka tupande kwenda Yerusalemu, wakamwambia Yesu, unajua Herode anakutafuta, anataka kukua. Usiende, Herode atakuua. Mnakumbuka maneno ya Yesu? Yesu hakusema ni kweli mimi nitaenda kuoa na Herode, Herode atanikamata. Yesu alimwambia hivi, kamwambieni yule mbweha. Kamwambieni yule nani? Mbweha. Hawa wanafunzi wanamwambia ukienda Herode atakukamata, Herode atakuua. Lakini Yesu hakutamka kile ambacho wanafunzi walikuwa wanamtishia nacho, wanamuogopesha. Alitamka kile anachoamini. Kwa na sisi ndivyo tunavyotakiwa kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema Mungu mwenye kuyataja yasiyokuwako kana kwamba yako. Kwa hiyo hii ndiyo kanuni ya Mungu, anayataja yasiyokuwako kana kwamba yako. Kwa hiyo na wewe tamka yale ambayo hayapo kama vile yapo. Angalia kitabu cha Warumi sura ya 4, nikuonyeshe mstari. Warumi sura ya 4. Warumi sura ya 4, kwa sababu kama Roho Mtakatifu ameuleta, ngoja tuuone. Warumi sura ya 4 ule mstari wa 17 mpaka 18. Warumi sura ya 4 mstari wa 17 na 18 anasema, kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi.
Mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama alivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Hebu sema, ayatajaye yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Hebu sema, ayatajaye yasiyokuwako. Anataja mambo gani? Yaliyoko au ambayo hayapo? Anasema ayatajaye. Yaani hii ndio tabia ya Mungu. Hii ndio tabia ya Mungu. Mungu tabia mojawapo ya Mungu ni kuyataja yasiyokuwapo kana kwamba yapo. Ayatajaye yasiyokuwako kana kwamba yapo, yamekuwako. Hii ndiyo tabia ya Mungu. Na mimi na wewe tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, tumeumbwa kwa sura ya Mungu. Kwa kama aliyetuumba na tabia ya kutaja yasiyokuwako kana kwamba yapo, na sisi tunatakiwa tuishi katika mfumo huu, tuyataje yasiyokuwepo kama vile yapo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema naye aliamini kwa kutarajia yasiyowezekana kutarajiwa. Huyu ni Ibrahimu, aliamini kwa kutarajia yasiyowezekana kutarajiwa. Usione kile unachopitia, ona kile ambacho unataka kitokee. Katikati ya hali unayopitia, unataka nini kitokee? Anza kukikiri, anza kukitamka kwa imani. Atukuzwe Yesu. Hata kama mazingira yanakuambia haiwezekani, wewe anza kukiri, anza kutangaza. Na kile utakachokiri, kile utakachotangaza ndicho kitakavyokuwa. Na siku ya tatu, na tulikuwa kwenye jambo, tumia mamlaka ya ufalme wa Mungu kupitia kinywa chako kufanya mambo yafuatayo. Tuko bado hapa, tumeshaona jambo la kwanza kwa habari ya kuisemesha nini, kuiamuru nini milima. Jambo la pili jana tulijifunza kwa habari ya sheria ya vitu vya asilia, na nikakuonyesha mambo matatu. Leo twende, leo ni siku ya tano, andika siku ya tano, tuone jambo la tatu, kwa sababu kuna mambo ninakuonyesha kwamba tumia mamlaka ya ufalme wa Mungu kupitia kinywa chako kufanya mambo yafuatayo. Jambo gani unalotakiwa kufanya lingine la tatu siku ya leo ya tano ni hili: nitatumia mamlaka ya ufalme wa Mungu. Jambo lingine, nitatumia mamlaka ya ufalme wa Mungu katika kinywa changu. Nitatumia mamlaka ya ufalme wa Mungu katika kinywa changu kuisafisha njia yangu ya maisha. Nitatumia mamlaka ya ufalme wa Mungu katika kinywa changu kuisafisha njia yangu ya maisha ili iweze kunifikisha katika hatima yangu ya maisha. Ili iweze kunifikisha katika hatima yangu ya maisha. Nitatumia mamlaka ya ufalme wa Mungu katika kinywa changu kuisafisha njia yangu ya maisha ili iweze kunifikisha katika hatima yangu ya maisha kama Mungu Baba alivyonikusudia. Iweze kunifikisha katika hatima yangu ya maisha kama Mungu Baba alivyonikusudia. Hili ni eneo lingine au jambo lingine unalotakiwa kufanya. Nitatumia mamlaka ya ufalme wa Mungu katika kinywa changu kuisafisha njia yangu ya maisha ili iweze kunifikisha katika hatima yangu ya maisha kama Mungu Baba alivyonikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kuisafisha njia yangu ya maisha. Rudia tena. Kusafisha nini? Hilo jukumu liko kwako. Jukumu la kusafisha njia liko kwako. Yaani Mungu anaamini, wala Mungu hana mashaka na wewe. Anaamini kwa asilimia zote ya kwamba wewe unatakiwa kusafisha njia zako za maisha na kuondoa chochote kile Ambacho adui anakiweka kwenye njia zako za maisha ili usifikie hatima yako. Unapofuatilia njia nyingi za watu za maisha yao zimewekwa matuta. Wengine njia zao za maisha zimewekwa miiba ili wasiweze kukanyaga. Wengine njia zao za maisha zimefungwa kwa mawe ili wasiweze kwenda. Wengine njia zao za maisha wamewekewa maadui wanaowapiga. Kila wakati ukitaka kwenda mbele, njia yako ya maisha kuna mtu anakurudisha nyuma. Njia yako kuna mtu anakupiga. Maana yake adui anaweza akamweka mtesi, anaweza akaweka pepo au akaweka shetani fulani akakaa mbele ya njia yako ili kukuzuia, ili kukupiga kwenye njia yako ya maisha. Mungu alipokuleta duniani alikutengenezea njia nyingi sana zinazohusika na maisha yako. Mwanadamu ana njia nyingi sana ambazo Mungu amemtengenezea kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kutokana na anguko la bustani ya Eden ambalo limefanyika kipindi kile cha Adamu, kupitia ile dhambi, ule uasi wa Adamu, shetani akapata uhalali wa kuweza kuingilia njia za maisha za mwanadamu na kufanya uharibifu au kufanya vitu vyake, kumzuia mwanadamu asifanikiwe kwenye njia ambazo Mungu alimkusudia aweze kufanikiwa. Ni lazima utafakari na kuangalia hali ya kiroho ya njia zako za maisha zikoje. Ninapozungumza njia zako za maisha, nazungumza zilizoko katika ulimwengu wa roho. Je, kwenye ulimwengu wa roho njia zako za maisha zikoje? Zimefunguka au zimefungwa? Kitu gani ambacho kimekaa kwenye njia zako za maisha? Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea kwenye barabara nyingi utakuta kuna kitu kinachoitwa matuta. Na hata kama una spidi kiasi gani, ukifika kwenye tuta lazima upunguze nini? Spidi. Sasa shetani au kuzimu wanaweza kuweka matuta mengi kwenye njia ya mtu. Sasa ulikuwa inawezekana ulianza kukimbia kimaisha, inawezekana ulianza kukimbia kiuchumi, lakini ghafla ukakutana na tuta limewekwa mbele yako. Sasa wakati unapambana kuvuka tuta, wale ambao mlikuwa kwenye safari moja, kwa sababu njia yake yeye haikuwa na tuta, yeye tayari ameshasonga mbele. Unamaliza tuta la kwanza, kumbe kuna tuta la pili limewekwa. Ndilo unakuta mtu kila baada ya mwezi anaweza kaona nuru fulani imefunguka, baada ya muda kama vile giza, ile nuru imeondoka. Baada ya muda anaona kina hali fulani inafunguka, baada ya muda inafunga. Ni lazima ufuatilie, mimi kwenye njia zangu za maisha kitu gani kinachoendelea. Atukuzwe Yesu. Kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 3 hadi wa 5. Isaya sura ya 40 mstari wa 3 mpaka ule wa 5. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patasawazishwa. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Naomba nisikilize kwa makini, alafu tutaenda kuomba. Biblia inasema hivi, sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye. Huyu mtu analia kwa ajili ya jambo gani? Itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Sasa angalia anachosema mstari wa 4. Kila bonde litainuliwa. Kila bonde litafanyaje? Litainuliwa. Ehe. Na kila mlima na kilima kitashushwa. Kila mlima na kilima kitafanyaje? Kitashushwa. Alafu palipopotoka patakuwa pamenyoka. Sasa ukisoma hii Biblia ya Union Version wamesema palipopotoka. Sasa mtu anaweza akajiuliza, palipopotoka maana yake ni nini? Maana yake palipopinda. Kupotoka maana yake ni kupita. Anasema palipopita, yani kwenye hiyo njia mahali palipopita patafanyeje? Patanyoshwa. Kwa hiyo kumbe Njia ya mtu inaweza ikapindishwa. Yaani shetani anaweza akaingia kwenye njia zako za maisha akapindisha njia. Yaani njia yako Mungu aliifungua imenyoka, shetani anaweza akaipindisha mpaka uweze kuzunguka alafu urudi kwenye laini. Miezi imeenda, miaka imeenda. Kuna vitu nataka kuona, kuna vitu vinaweza vikafanyika kwenye njia. Anasema njia palipopotoka, palipopinda patanyoshwa. Huu ni unabii wa Isaya akitabiri kwa habari ya Yohana Mbatizaji. Tuone kwenye kitabu cha Luka. Luka sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 6. Luka sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 6. Unaiona haya maneno tena yakirudi. Luka sura ya 3 ule mstari wa 4 mpaka wa 6. Anasema Luka 3 mstari wa 4 mpaka wa 6. Kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patalainishwa. Na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Kwa shida, kuna aina ya vitu vitafanyika kwenye maisha yako na kumpa Mungu utukufu kama njia zako ziko wazi, zimefunguliwa. Shetani akitaka kukupiga kati ya eneo mojawapo, anaenda kukupiga kwenye njia, anasimama kwenye njia. Wasomaji wa Biblia mnamkumbuka mtu mmoja anaitwa Balaamu. Wakati Balaamu anaenda kuonana na Balaki, na baada ya Mungu kumkataza, lakini Balaamu akang'ang'ana kwamba lazima nikamwone Balaki. Biblia inasema Mungu akamtuma malaika kwenye njia ambayo yule punda wa Balaamu anapita. Alafu yule malaika alikuwa na upanga. Angalia mahali yule malaika alipoenda kumpinga Balaamu, alienda kwenye njia ambayo Balaamu anapita. Yule malaika akasimama na upanga. Alafu Mungu akawa amefunga macho ya Balaamu asione. Alafu Mungu akafungua macho ya punda. Punda anapita kwenye njia, mbele yake akamwona malaika. Biblia inasema punda alipomwona malaika kwenye ile njia, akalala chini ili kumwokoa Balaamu. Balaamu akampiga punda, akaamka, akamwambia tunaendelea na safari. Akaenda tena, malaika akapita, akasimama tena, anataka kumuua Balaamu. Punda akaanguka chini. Balaamu akampiga punda tena. Yule malaika akaenda kwenye kona. Biblia inasema akabana kwenye kona ili anapotokea Balaamu kwenye ile njia aweze kumuua. Punda akamwona yule malaika akaanguka chini. Baadaye punda, Balaamu akamuuliza punda, unanifanyia nini? Punda akamwambia, tangia umelipanda, kuna siku nilikukufanyia hili jambo? Balaamu akasema, hapana, hujai kunifanyia unachonifanyia. Ndio Biblia inasema malaika, Mungu akafungua macho ya Balaamu, akamwona malaika ameshika nini? Upanga kwa ajili ya kumuua. Lakini nataka uone malaika alienda kwenye njia ya nani? Njia ya Balaamu. Alienda kwenye njia ambayo Balaamu anapita, malaika akashika upanga kumpiga Balaamu na kutaka kumuua. Nataka nikuulize mwana wa Mungu unayenisikiliza, kwenye njia zako za maisha kuna kitu gani? Nani anayezitawala njia zako za maisha? Njia zako za maisha zinatawaliwa na Mungu aliyekuumba au zinatawaliwa na miungu ya ukoo, miungu ya kabila, miungu ya eneo au miungu ya nchi? Unaweza ukakaa kwenye nchi alafu zile roho za miungu ya nchi zikatawala njia za watu wote walioko ndani ya nchi na kuamua maisha ya watu ndani ya nchi watakavyoishi. Na Wakristo wengi hamuombeagi nchi, hamuombeagi nchi. Kwa mfano nchi ya Tanzania hii, nchi ina vitu vya ajabu. Mungu alinipa neema ya kutembea nchi nzima ya Tanzania kuiombea mikoa yote 26 na Zanzibar. Nilikuwa na miaka miwili ya kutembea mikoa yote mpaka hapa Ruvuma. Nilikujaga hapa. Nilikuwa na ziara kutembea mikoa yote ya nchi ya Tanzania. Kwa ninaielewa hii nchi rohoni.
Na ndio maana kila mwaka nina maombi, naongozaga maombi ya kuombea nchi. Kila mwaka ninaongoza maombi. Huu nafikiri utakuwa ni mwaka wa 4. Kila mwaka lazima niongoze watu maombi ya kuombea nchi na kuendelea kufunua baadhi ya vitu ndani ya nchi. Wakati nimeenda nchi ya Rwanda, nchi ya Burundi 2019 kwa mara ya kwanza, wakati nimeshuka kwenye gari nimekanyaga ile ardhi, ndani ya moyo nikasikia huzuni kubwa. Baada ya kusikia ile huzuni, nikajua kitu gani kimefunika hii nchi. Watu wanaishi, lakini rohoni nchi yao imefunikwa na huzuni fulani. Unaweza ukakaa ndani ya nchi kama hujui kuombea nchi na kupangua vitu vinavyotenda kazi ndani ya nchi vilivyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Utakaa ndani ya nchi hautaona upendo. Ndio maana usikae tu kila mahali, ombea hilo eneo, tawala hilo eneo unalokaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi mnakaa maeneo, mnakaa kwenye miji, nyie sio watawala. Mnakaa kwenye mikoa, nyie sio watawala. Mnakaa kwenye nchi, nyie sio watawala. Matokeo yake mnakwama. Mnakwama kwenye mambo mengi, hampati matokeo. Wewe unafanya kazi sokoni, nani anayetawala lile soko? Je, wewe umetawala lile soko rohoni ili uweze kuuza, ili uweze kupata wateja? Matokeo yake unapeleka bidhaa sokoni, unarudi nazo nyumbani, hakuna anayenunua. Kwa nini? Kwa sababu tayari kwenye ulimwengu wa roho lile lango la soko linatawaliwa na mtu, na yule anayetawala lango la soko ndiye anayeamua watu kwenye hilo soko nani auze na auze kwa kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Swala sio nina bidhaa, swala je, rohoni una mamlaka? Nakumbuka siku moja Yesu alifuatwa na makuhani na wazee na waandishi, wakamtokea ghafla, alafu akamuuliza swali, kwa mamlaka ya nani unafanya haya mambo, na nani aliyekupa mamlaka? Yesu aliulizwa, kwa mamlaka ya nani unafanya haya mambo unayoyafanya? Unafufua wafu, unaponya wagonjwa, unawafungua waliofungwa, unawalisha watu walio na njaa. Kwa mamlaka ya nani wewe Yesu unayafanya haya? Na nani aliyekupa mamlaka ya kufanya haya? Huwa mara nyingi naulizaga watu, leo hii shetani akakutokea akakwambia kwa mamlaka ya nani unafanya kazi, na nani aliyekupa mamlaka ya kufanya kazi, utamjibu nini? Wakakutokea ghafla akakuuliza kwa mamlaka ya nani unafanya biashara, na nani aliyekupa mamlaka ya kufanya biashara? Kwa mamlaka ya nani unaishi kwenye hii ndoa, na nani aliyekupa mamlaka ya kuishi kwenye hii ndoa? Kwa mamlaka ya nani? Ya nani? Nani aliyekupa mamlaka? Unafanya hiki kitu kwa mamlaka ya nani? Yaani huu mtihani shetani akiwaletea Wakristo wengi itakuwa 0 jumlisha 0. Na ndivyo alivyo. Kama aliweza kumfuata Yesu akamuuliza, wewe Yesu, kwa mamlaka ya nani unafanya haya mambo? Haya mambo unayofanya unafanya kwa mamlaka ya nani? Na nani aliyekupa mamlaka? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana lazima ujue vitu vingi rohoni. Usifanye tu vitu mwilini. Kuwa na nguvu, kuwa na mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Na mamlaka sisi tulionayo tunaipata ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa ndio maana lazima ujue kutembea na kufanya vitu kupitia mamlaka iliyoko ndani ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mara ngapi unapoenda asubuhi kazini kwako unasema kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaingia katika ofisi kufanya kazi siku ya leo. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaingia kwenye hili soko kufanya biashara. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaingia kwenye hili shamba kulima mazao yangu. Ni wangapi mnaingia kwa mamlaka maeneo? Unatangaza mamlaka isimame hapo. Ndio mwisho wa siku, yale mapepo yanayotembea, yale mapepo yanayoleta uharibifu yanazuia. Unafanya kitu hauoni matokeo. Kwa nini? Umewekewa pingamizi, umezuiliwa. Usipojua kwa mamlaka ya nani na nani aliyekupa mamlaka. Sisi tumepewa mamlaka na Yesu Kristo. Haleluya. Tumepewa mamlaka na nani? Na Yesu Kristo ndani ya wokovu. Maisha tuliyoyachagua ya wokovu yametupa mamlaka. Kwa ni lazima tutembee na mamlaka, tufanye vitu kwa mamlaka ili tuweze kupata matokeo.
Atukuzwe Yesu. Haleluya. Okay, fahamu mambo haya. Naomba nikuwekee mambo machache kwa habari ya kutumia mamlaka ya ufalme wa Mungu ya kusafisha njia zako za maisha. Unapoomba haya maombi, kuna mambo haya nataka kuyafahamu. Fahamu mambo haya. Jambo la kwanza, hakikisha katika maombi yako unaziombea sana njia zako za maisha. Hili ni jambo la kwanza ulizingatie. Hakikisha katika maombi yako unaziombea sana njia zako za maisha. Hakikisha katika maombi yako unaziombea sana njia zako za maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha katika nini? Njia zako unaombea sana nini? Hakikisha katika maombi yako unaombea sana nini? Nauliza, katika maombi yako ombea sana nini? Njia zako za maisha. Ziombee sana. Ayubu 28, 23 mpaka 24. Ayubu 28. Ayubu 28 mstari wa 23 na 24. Mungu ndiye aijuaye njia yake, naye anajua mahali pake, maana anatazama hata miisho ya nchi na kuona chini ya mbingu nzima. Mungu ndiye aijuaye njia yake. Angalia pia Ayubu 34:21. Ayubu 34:21. 34:21 anasema, kwani macho yake ya juu ya njia za mtu, naye huiona mienendo yake yote. Macho ya Mungu yako juu ya njia za nani? Njia za mtu. Kwa ili kama unataka macho ya Mungu yakae kwenye njia zako za maisha, lazima uziombee nini? Njia zako za nini? Za maisha. Ziombee ili macho ya Mungu yakae kwenye njia zako. Angalia Zaburi 18:32. Zaburi 18:32. Zaburi sura ya 18 mstari wa 30 na ngapi? Na mbili. Anasema, Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, naye aifanya kamilifu njia yangu. Mungu anaifanya kamilifu nini? Njia yangu. Atukuzwe Yesu. Angalia pia kitabu kile cha hiyo hiyo Zaburi 32 mstari wa 8. Zaburi 32 ule mstari wa ngapi? Wa 8. Anasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Kwa ninachotaka, jambo la kwanza, ili uone matokeo katika maisha yako, ombea sana njia zako za maisha. Ombea sana. Usifanye mchezo na kuombea njia zako. Ombea sana njia zako za maisha. Wewe ni mzazi, ombea sana njia za maisha za watoto wako. Wewe ni mke, ombea sana njia za maisha za mume wako. Wewe ni mume, ombea sana njia za maisha za mke wako. Wewe ni mtoto, ombea sana njia za maisha za wazazi wako. Ombea njia za maisha za watu wa nyumbani mwako. Namba mbili, hakikisha katika maombi yako ya kila wakati, hakikisha katika maombi yako ya kila wakati unaharibu na kuvunja kazi zote za shetani na miungu. Hakikisha katika maombi yako ya kila wakati unaharibu na kuvunja kazi zote za shetani na miungu. Unaharibu na kuvunja kazi zote za shetani na miungu wanazozifanya kwa siri katika njia zako za maisha. Wanazozifanya kwa siri katika njia zako za maisha. Hakikisha katika maombi yako ya kila wakati unaharibu na kuvunja kazi zote za shetani na miungu wanazozifanya kwa siri katika njia zako za nini? Za maisha. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 9. Maombolezo 3 mstari wa 9. Maombolezo 3:9 anasema, Maombolezo 3:9 anasema hivi: ameziba njia zangu kwa mawe yaliyochongwa, ameyapotosha mapito yangu. Ameziba njia zangu kwa mawe. Sio kwamba yani kuna mtu ameingia kwenye njia yake akaziba, sema ameziba njia yangu. Kwa nini? Kwa mawe. Kwa kumbe njia mtu inaweza ikafanyaje? Ikazibwa. Haleluya.
Angalia Ayubu 18:10. Ayubu sura ya 18 ule mstari wa 10. Ayubu sura ya 18 mstari wa 10 anasema, amenifichia tanzi chini na mtego umewekwa njiani. Unaona huyu mtu Ayubu amewekewa mtego kwenye njia yake. Yaani shetani ameingia kwenye njia za Ayubu akamtegea mtego ili aweze kunaswa. Vunja kazi ya shetani kwenye njia zako. Angalia Ayubu 19 mstari wa 8. Ayubu 19 mstari wa 8 anasema, yeye ameiziba njia yangu nisipate kupita na kutia giza katika mapito yangu. Ameziba njia yangu nisipate kupita. Angalia pia Ayubu 29 mstari wa 7. Ayubu 29 mstari wa 7 anasema, wakati nilipotoka kwenda mjini hata langoni, nilipokitengeneza kiti changu katika njia kuu. Unaona, anaweka kiti katika njia. Kwa njia ya mtu inaweza ikazibwa, njia ya mtu inaweza ikawekewa mawe, njia ya mtu inaweza ikawekewa kiti. Na watu wasomaji wa Biblia mnajua shetani ana kiti chake cha enzi. Tunaelewana? Shetani ana nini? Ndio kile kilichomuua Antipa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kilimuua Antipa. Antipa alikaa mahali ambapo shetani ana kiti. Shetani akatumia kile kiti kumuua. Ayubu anasema alienda kwenye njia kuu akaweka kiti pale. Ukisoma pale chini anasema nikawachagulia watu njia. Sikiliza. Mungu anaweza amekuleta duniani upite kwenye njia ya mafanikio. Shetani anaweza akakupeleka kwenye njia ya uharibifu. Mungu amekuleta duniani kwenye njia ya baraka. Shetani anaweza akakupeleka kwenye njia ya laana. Kuna watu wanapita njia sio ya kwao, lakini shetani amewachagulia akasema, wewe huruhusiwi kupita kwenye njia ya mafanikio, umeruhusiwa kupita kwenye njia ya kilio. Ndio maana kila siku wewe ni wa kulia. Kwa nini kila siku hauna furaha, hauna amani? Wewe ni wa kulia kila siku. Njia gani unayopita? Ulimwengu wa roho upande wa giza wanaweza wakamchagulia mwanadamu njia ya kupita ambayo mwanadamu hataki. Ndio maana nimekuambia jambo la pili, hakikisha katika maombi yako kila wakati unaharibu na kuvunja kazi zote za shetani na miungu wanazozifanya kwa siri katika njia zako za maisha. Kuna vitu vingi wanaweza akafanya. Kuna watu wengine njia zao za maisha zimetolewa sadaka za kafara. Adui kaingia kwenye njia zako akatoa sadaka yake ya kafara. Kama hujui kutumia damu ya Yesu, kuachilia damu ya Yesu, utajikuta kwenye njia zako unakwama. Jambo la tatu, hakikisha unairuhusu damu ya Yesu Kristo. Jambo la tatu, hakikisha unairuhusu damu ya Yesu Kristo kutenda kazi katika njia zako za maisha. Hakikisha unairuhusu damu ya Yesu Kristo kutenda kazi katika njia zako za maisha. Hilo ni jambo la tatu. Unapoombea njia zako za maisha, hakikisha unairuhusu damu ya Yesu Kristo kutenda kazi katika njia zako za maisha. Hakikisha unairuhusu damu ya nani? Nauliza, iruhusu damu ya nani? Ya Yesu Kristo itende nini? Kazi kwenye njia zako. Angalia mistari ifuatayo kwa habari ya damu ya Yesu. Waebrania 12:24. Waebrania 12:24. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile Habili. Kwa hiyo ndani ya damu ya Yesu inaongea. Lakini damu ya Yesu inaongea mambo gani? Mema. Angalia Waebrania sura ya 9 mstari wa 20 mpaka 22. Waebrania 9:20 hadi 22. Anasema akisema, hii ndiyo damu ya agano iliyoamriwa na Mungu, na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu vivyo hivyo. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Katika Torati vitu vyote walikuwa wanasafisha kwa damu. Je, wewe kila siku unaachiliaga damu ya Yesu kwenye njia zako? Wakristo wengi tumepewa damu, lakini hatutumii damu. Yesu hakumwaga damu kwa ajili yake. Yesu alimwaga damu kwa ajili yetu. Ndio maana kwenye kitabu kile cha Luka anasema, na kikombe nacho akasema hivyo hivyo, hii ni damu yangu imwagikayo kwa ajili yenu, sio kwa ajili yake. Yesu alimwaga damu kwa ajili yetu ili tuitumie, lakini ni mara ngapi unatumiaga damu ya Yesu? Atukuzwe Yesu. Kuna kipindi nilifundisha kwenye mitandao, Kuingia na damu ya Yesu kila eneo. Watu wengi mnaingiaga mikono miguu yenu hamuingii na damu ya Yesu. Wengi mnaingiaga vichwa vichwa maeneo mengi hamuingii na damu ya Yesu. Ndio maana mnakutana na mambo ambayo hamkuyatarajia. Unafikiri hao watu wanaokufa kwenye ajali, wao wanafikiri eti kusafiri ukiwa na tiketi ndio kufika mwisho wa safari? Nani aliyekuambia? Kama hujui jinsi ya kusafiri kwa damu ya Yesu, shetani akaingia kwenye hicho chombo. Kesho tunakuja kula pilau na kuimba si mbali karibu hapa, tutaonana mbinguni. Watu wanakufa si kwamba hawana tiketi, wamekata tiketi, lakini shetani anawafuatilia, anawaua. Lazima unapoingia kwenye chombo chochote cha usafiri, ingia kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaingia katika safari hii kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe mzazi, wafundishe watoto wako wanapoenda shuleni, wakiingia kwenye eneo la shule waseme ninaingia katika shule hii siku ya leo ya masomo kwa damu ya Yesu Kristo. Alafu uone kama mtoto wako atarudi nyumbani anaumwa, uone kama mtoto wako atasinzia darasani, au uone mtoto wako atavamiwa na mapepo. Lazima ujue kutumia damu. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu ina kazi nyingi sana, ina kazi nyingi. Mwaka juzi wakati nafikiri mwaka 2017 wakati niko Nairobi Kenya kwenye semina, nikawa nafundisha kwa habari ya damu ya Yesu. Nikasema tandika kitanda chako kwa damu ya Yesu, na tandika kitanda hiki kwa damu ya Yesu. Alafu uone kama usiku utaota ndoto za kutisha, uone kama kuna mapepo yatakuvamia. Wewe unalala kwenye kitanda, pepo linakuja kulala na wewe. Pepo linakuja kukunyonga, linakusumbua usiku wote. Wewe Mungu anakupa usingizi kwa ajili ya kupumzika. Shetani anageuza usingizi wako. Wewe unapoenda kulala unaendaga kulala kwa namna gani? Nalala usiku wa leo kwenye hiki kitanda kwa damu ya Yesu Kristo. Uone kama kuna nguvu yote ya giza inakusumbua. Ni lazima Yesu ametupa damu. Damu yake ina vitu vingi sana ndani yake. Tumia damu ya nani? Ya Yesu. Hapa anasema katika Torati vitu vyote vilikuwa vinasafishwa kwa damu ya nani? Ya Yesu. Okay, kuna siku niliwahi kufundisha. Wewe mama unapoenda kupika jikoni, unapikaje chakula? Mungu nakushukuru kwa ajili ya muda ninapoingia jikoni. Ninapika chakula hiki cha familia yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini wewe mfanyaje? Ndio hayo saa nyingine mapepo yanapita, mtu anakula chakula anaanza kukasirika, mnaanza kugombana tu baada ya kula. Nini? Wakati mnapika, pepo limepita hapo, likaachilia kitu kwenye chakula. Kila anayekula chakula anamkasirikia mwenzake. Wewe hujasoma Biblia, Yuda alipokula lile tonge, shetani akamwingia. Hujasoma Biblia yako? Yuda alipokula lile tonge, shetani alipita wapi? Kwenye lile tonge Yuda alipokula. Alipokula shetani akamwingia. Alipomwingia ndio akaenda kule kufanya mission ya kumuuza Yesu. Atukuzwe Yesu. Haleluya, haleluya. Damu ya Yesu inabeba uwepo wa Mungu. Kwa hiyo unaposema na kwa damu ya Yesu, maana yake unataka uwepo wa Mungu usike katika hilo eneo. Angalia kitabu kile cha muda umeshaisha. Angalia kitabu kile cha Waebrania sura ya 10:19. Waebrania 10:19. Ukisoma hapo anasema tunao ujasiri wa kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Sio tu patakatifu, unaweza kuingia eneo lolote kwa damu ya nani? Ya Yesu. Angalia Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili. Petro wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa pili. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili. Anasema kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani na ziongezeke kwenu. Na kunyunyiziwa, kufanyaje? Nanyunyiza damu ya nani? Ya Yesu. Kwenye nyumba mnazoishi hamnyunyizaji damu ya Yesu. Ndio maana mnakaaga kule, mapepo yanakuja nayo kukaa. Lakini kila wakati ungekuwa unafanya maombi, Mungu Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo ya Jumatatu. Ninapoanza wiki hii, nainyunyiza damu ya Yesu katika nyumba yangu. Unazunguka nyumba unayoishi, unatembea huku unazunguka, nanyunyiza damu ya Yesu. Unaenda kila chumba ndani ya nyumba, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye hiki chumba tunacholala sisi kama wazazi, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye hiki chumba cha watoto, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye hiki choo, kwenye hili bafu, nanyunyiza damu ya Yesu kujikoni. Unaachilia damu ya Yesu, umepewa damu lakini hutumii. Damu ya kunyunyiza. Wewe chukua nguo za watu wako, nyunyiza damu ya Yesu kwenye nguo zao wanazovaa. Haleluya! Umeenda sokoni kununua vitu, nyunyiza damu ya Yesu kwenye hivyo vitu ulivyoenda kununua. Angalia pia Ufunuo Yohana 12:11. Ufunuo Yohana 12:11. Wasomaji wa Biblia mnajua malaika Mikaeli na wenzake walimshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Ndani ya damu ya Yesu kuna ushindi. Kwa hiyo hakikisha unairuhusu damu ya Yesu Kristo kutenda kazi katika njia zako za nini? Za maisha. Ninaiachilia damu ya Yesu katika njia zangu za maisha. Mungu, kila njia ya maisha ulionipangia, ninaachilia damu ya Yesu. Kila njia ya maisha ambayo umetupangia kwenye familia yetu, ninaachilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu kwenye njia zako za maisha, ili yule mharibifu akitaka kuingia, damu ya Yesu imzuie. Unakumbuka kule Misri, yule malaika aliyekuwa anaua alipoiona damu kwenye mlingo na milango hakuweza kuua wana wazaliwa kwanza. Wana nini? Alipoiona damu, sio alipoona machozi, sio alipoona kulalamika, alipoiona damu. Damu inaweza ikamzuia shetani asiingie mahali. Damu inaweza ikazuia roho ya mauti isiingie. Damu inaweza ikazuia uharibifu usiingie. Na jambo la nne, unapoomba maombi haya njia, jambo la nne, muombe Mungu malaika wa ufalme wake. Jambo la nne, muombe Mungu malaika wa ufalme wake ahusike na njia zako za maisha. Muombe Mungu malaika wa ufalme wake ahusike na njia zako za maisha sawa na mapenzi yake. Muombe Mungu malaika wa ufalme wake ahusike na njia zako za maisha sawa na mapenzi yake Mungu. Unapoombea njia zako za maisha, usisahau kuomba kwamba Mungu, muombe Mungu malaika wa ufalme wake ahusike na njia zako za maisha sawa na mapenzi yake Mungu. Omba Mungu, ninaomba katika njia zangu za maisha malaika wako apate kuhusika na njia zangu za nini? Za maisha. Bwana Yesu asifiwe. Muombe Mungu malaika wa ufalme wake ahusike na njia zako za maisha sawa na mapenzi ya nani? Yake Mungu. Kutoka 23:20. Kutoka 23:20 anasema nitamtuma malaika atangulie mbele yako katika njia yako na kukufikisha mahali nilipokupangia. Kutoka 33:2. Kutoka 33:2. Yakobo anasema malaika ameniokoa na yale maovu. Malaika anaweza akakuokoa. Kwa kuna uharibifu unaweza ukaachiliwa kwenye njia zako. Ukimwomba Mungu malaika atangulie kwenye njia yako, atakuokoa kwenye uharibifu ulioandaliwa. Mwanzo 48:16. Mwanzo 48:16, Mwanzo 32:1. Mwanzo 48:16, Mwanzo 32:1. Yakobo alipotembea njiani akakutana na jeshi la malaika, akasema hili ni jeshi la Bwana. Alikutana na malaika njiani, anatembea wakakutana live. Marko sura ya kwanza 13. Marko 1:13. Marko 1:13. Ukisoma hapo anasema malaika wakaja kumhudumia Yesu. Yesu alikuwa jangwani na malaika wa Mungu akamhudumia. Luka 22:43. Luka 22:43. Ukisoma hapo unaona wakati Yesu yuko pale Getsemane, malaika akaja kumtia nini? Nguvu. Saa nyingine katika njia za maisha yetu tunaweza tukachoka kwa mambo mengi. Omba Mungu malaika wako ahusike na njia zako, atakutia nguvu ili kuendelea kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi nyingi sana za malaika. Kuna kazi nyingi sana. Kwenye vile vitabu vyangu nilivyoandika, kile kitabu cha Mimi ni Hazina Iliyotoka Mbinguni na Mimi Sio Mtu wa Kawaida, nimeeleza kazi mbalimbali za malaika wa Mungu. Simama kwa miguu yako. Kwa hiyo hizi ni hatua ngapi? Hatua nne za kuombea njia zako za nini? Za maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako na upendo wako kupitia damu yako na kupitia jina lako. Ee Mungu Baba, ninaomba toba mbele zako kwa ajili ya njia zangu za maisha. Nisamehe ee Mungu kutokana na uovu wangu na maneno yangu na tendo lolote lile ambalo nimelitenda, shetani akapata uhalali wa kuingilia njia zangu za maisha. Ninaomba rehema zako na iruhusu damu ya Yesu iweze kuzitakasa njia zangu za maisha, njia za familia yangu, njia za uzao wangu. Damu ya Yesu Kristo itakase njia zetu kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninatangaza njia zangu za maisha zilizofungwa na roho yoyote ya kuzimu, ninazifungua njia zangu za maisha kwa jina la Yesu Kristo. Ninazifungua njia zangu za maisha kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninaondoa mawe yote walioniwekea kwenye njia zangu za maisha, ninayaondoa kwa jina la Yesu Kristo. Miiba yote walioniwekea kwenye njia zangu za maisha, ninaiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Mitego yote walionitegea kwenye njia zangu za maisha, ninaitegua kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kila laana iliyotamkwa kwenye njia zangu za maisha, ninaifuta hiyo laana yao kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote kile ambacho shetani na wachawi na waganga na mizimu na mapepo na majini na washirikina na maadui na watesi, chochote kile walichokifanya kwenye njia zangu za maisha, kwenye njia za maisha za watu wa familia yangu na uzao wangu, leo natangaza ninaharibu kazi zote za shetani kwenye njia zetu za maisha kwa jina la Yesu Kristo. Tunaharibu kila mpango wa shetani aliyopanga kwenye njia zetu za maisha. Leo natangaza mipango ya kuzimu iharibike kwenye njia zangu za maisha kwa jina la Yesu Kristo. Mipango ya kishetani iharibike kwenye njia zangu za maisha kwa jina la Yesu Kristo. Njia zangu za maisha zilizotekwa leo nazikomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila njia ya maisha yangu iliyotekwa na adui leo natangaza damu ya Yesu ya utetezi inazikomboa njia zangu za maisha, watu wa familia yangu, watu wa uzao wangu, ninazikomboa njia zao za maisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila njia yangu iliyopita leo natangaza zipate kunyoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Mapigo yoyote yaliyowekwa kwenye njia zangu ili maisha yangu yapite kwenye mapigo, leo ninang'oa mapigo ya adui kwenye njia zangu za maisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Hakuna pepo atakayekaa kwenye njia zangu za maisha kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna mzimu utakayekaa kwenye njia zangu za maisha kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna shetani atakayekaa kwenye njia zangu za maisha kwa jina la Yesu. Leo natangaza moto wa Yesu Kristo uweze kuwaka kwenye njia zangu za maisha. Ninatangaza kwa damu ya Yesu, njia zangu za uchumi zifunguke kwa damu ya Yesu Kristo. Njia zangu za kazi zifunguke kwa damu ya Yesu. Njia zangu za fedha zifunguke. Ewe shetani uliyekamata njia zangu za fedha, leo napita kwenye njia zangu za fedha, ninazikopoa kwa damu ya Yesu. Ninazifungua, ninazifungua njia zangu za fedha zilizofungwa leo nazifungua kwa damu ya Yesu. Njia za fedha kwenye familia yangu, njia za fedha kwenye familia zetu, leo nafungua njia zangu za fedha, ninazikopoa, ninazikopoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninazifungua njia zangu zote zilizobeba fedha zangu, njia zangu zote za fedha nazifungua, nazifungua, nazifungua. Hebu dakika moja, taka tangaza, tangaza, tangaza. Tangaza, tangaza njia zako za fedha, njia zako za fedha, njia zako za fedha. Fedha na dhahabu ni mali ya Baba. Sisi ni watoto wake, tunatakiwa kumiliki fedha, tunatakiwa kutawala fedha, tunatakiwa tupate fedha. Huu ndio mpango wa Mungu. Tangaza njia zako za fedha, fungua, fungua, fungua. Inawezekana wamefunga usiweze kupata fedha, wamekufungia njia zako za fedha. Leo tunatangaza kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, njia zangu za fedha zilizofungwa kwenye ulimwengu wa roho nazifungua kwa damu ya Yesu Kristo, nazifungua kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu tunazifungua njia zetu za fedha kwenye familia zetu. Wamefunga njia za fedha ndani ya familia, leo tunapita kwenye familia zetu, tunafungua njia za fedha ndani ya familia, ndani ya uzao. Tunatangaza njia zetu za fedha zilizokamatwa tunazifungua kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo yoyote aliyekaa kwenye njia za fedha, mizimu iliyokaa kwenye njia za fedha, tunaiangusha, tunaangusha, tunaangusha hao watesi, hao maadui waliokaa kwenye njia zetu za fedha, tunatangaza waanguke, tunatangaza waanguke, kama vile Babeli alivyoanguka, kama ule mji wa Babeli ulivyoanguka. Tunatangaza maanguko, tunatangaza kuanguka Wote, watesi wote, maadui wote waliokaa kwenye njia za fedha, tunawatangazia kuanguka, wanaanguka, wanaanguka kwenye njia zetu za fedha. Natangaza leo hilo giza waliloliweka kwenye njia za fedha, giza lao linaondoka. Laana yao waliotamka kwenye njia za fedha, laana yao inaondoka. Rapoko inarako ima roboshaka rimadakosaka rimadakoropo rimadako ikandoropo. Natangaza njia zako za fedha zinaachiliwa. Wameziteka, wameteka njia zako. Damu ya Yesu inarejesha, damu ya Yesu inarejesha njia zako za fedha, njia za fedha kwenye familia yako, kwenye familia yenu. Leo natangaza hiyo njia ya fedha iliyopita leo inanyoka, inanyoka, inanyoka. Raboshaka rimadako raboshiki rimadako. Waliotumwa na Mungu watuletee fedha, walioagizwa na Mungu walete fedha, wanapita kwenye njia zetu za fedha, maana kilichokuwa kinawazuia leo kimeondoka, leo kimeondoka. Tunaondoa matuta yote yaliyowekwa kwenye njia za fedha, miiba yote iliyowekwa kwenye njia za fedha, chochote ambacho shetani na miungu migeni na wachawi waganga wamekifanya kwenye njia za fedha, tunatangaza njia zetu za fedha zinafunguliwa, zinafunguka, zinafunguka, zinafunguka. 2025, 2025, njia zetu za fedha zinakuwa wazi, zinafunguka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Tunainyunyiza damu ya Yesu kwenye njia zetu za fedha, tunaiachilia damu ya Yesu Kristo ya agano jipya kwenye njia zetu za fedha. Hatutateseka kwenye eneo la fedha, hatutang'ang'ana kwenye eneo la fedha, hatutateseka kwenye eneo la fedha, maana leo njia zetu za fedha zinaachiliwa. Hatutapita kwenye umaskini, maana nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Baba yetu. Tunatangaza kufanikiwa kifedha, kufanikiwa kifedha, kufanikiwa kifedha. Raboshaka imadakoropo rabokosaka. Mungu afanikishe, Mungu afanikishe wanao. Tunahitaji fedha kwa ajili ya kazi yako, tunahitaji fedha kwa ajili ya kusudi lako. Ninatangaza leo chochote kilichokuwa kimekaa kwenye njia zako za fedha, malaika wa Bwana wanaondoa, malaika ondoa, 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 malaika pita, malaika pita kwenye njia zetu za fedha, ondoa, ng'oa, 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 ng'oa chochote walichokiweka kwenye njia zetu za fedha, malaika ng'oa, malaika ng'oa, malaika ng'oa. Natangaza njia zako za fedha, njia za fedha za mke wako, njia za fedha za mume wako, njia za fedha za watoto wako, njia za fedha za ndugu zako. Tunatangaza leo njia zetu za fedha zinafunguka, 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 zinafunguka kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Baba, asante maana umetenda, asante Mungu, maana leo njia zetu za maisha zimefunguka, njia zetu za fedha zimefunguka, hatutateseka kwenye eneo la fedha, na watu wetu waliotumwa kwetu watuletee fedha, tunawaamuru sasa waweze kuja, tunawaamuru sasa waweze kuja, wasaidizi wa hatima yetu kwenye eneo la fedha, wasaidizi wa hatima yetu kwenye eneo la fedha wanakuja, tutakutana nao kwa damu ya Yesu, tutakutana nao. Damu ya Yesu inakukutanisha na wasaidizi wako wa hatima yako kupitia eneo la fedha, unakutana nao. Damu ya Yesu inakukutanisha na wasaidizi wako waliobeba fedha kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante maana umetenda, utukufu na heshima tunakurudishia wewe. Asante kwa nguvu zako na mkono wako, maana umetuhudumia. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Shangilie Bwana Yesu, haleluya. Endelea kukaa katika ya maombi, endelea kunyenyekea mbele za Bwana. Mungu ametenda, lakini endelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Baba, tunakushukuru kwa neema yako. Asante kwa kutuhudumia katika ibada ya leo. Asante kwa kuwa tokea siku ya Jumatatu umekuwa mwaminifu mpaka leo siku ya Ijumaa. Haujatupungukia. Hakika tumeziona fadhili na uaminifu wako. Utukufu wako tumeuona ukitenda. Heshima na utukufu na kurudishia wewe.
Asante kwa nafasi ambayo umenipa kutumika na kusimama katika madhabahu ya kanisa la KKKT hapa Betheli katika mkoa wa Ruvuma na mji huu wa Songea. Baba, nakushukuru kwa nafasi hii. Asante kwa kuwa Mungu umetutendea mengi. Fahamu zetu zimefunguliwa, giza limeondoka la kutokuelewa, na umetupa nuru ya maarifa na ufahamu. Hakika tutatembea katika nuru yako mchana na usiku. Asante kwa ajili ya mambo mema ambayo Mungu umetuandalia mwaka huu na utayatimiza katika maisha yetu, familia zetu na uzao wetu na nchi zetu, kwa jina lako Yesu Kristo. Tunapoenda kukushukuru kwa matoleo, zibariki sadaka zetu na mkono wako endelee kututendea mema. Roho Mtakatifu ikiendelea kuwa mwalimu na kiongozi wa maisha yetu. Baba, nimebariki siku ya leo watumishi wako, nimetamka hakuna giza katika maisha yao, nimetamka nuru yako, baraka na neema yako iwe juu ya kila mmoja, na kibali chako kiwatunze na kuwahifadhi kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Shangilia Bwana Yesu. Wale ambao mnahitaji vitabu utaniona, lakini pia kuna vitabu vichache nimevipata. Kuna kitabu maeneo 12 yanayogusa mfumo wako wa maisha, kiko tu kimoja, si kimoja si viwili, kinaeleza maeneo yanayogusa maisha. Kuna kitabu Ushindi katika Lango la Ndoto, wale mnaopita kwenye mateso kwenye ndoto, kuna kitabu ambacho Mungu alinipa neema ya kuandika, na kuna kitabu cha kushinda roho ya mauti, nimevipata vichache, kushinda roho ya mauti ili uweze kuwa salama. Mungu awatunze. Karibu sana mtumishi.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kesho asubuhi tunaendelea mahali hapa, ila tutaingia saa 12 na kwa hiyo jumuiya zote zitakuwepo hapa, na baada ya neno mtumishi mchungaji kiongozi wetu wa usharika atakuwa na neno na wanajumuiya wote. Bwana Yesu.